Muda huu Mtanzania, habari za muda huu mtazamaji wa Shujaa Media, basi mimi nikukaribishe tena hapa ndani ya Shujaa Media kwa ajili ya kupata taarifa zote za kimichezo pamoja na za kiburudani. Basi kama mara yako ya kwanza, basi mimi nikuombe usiache kusubscribe hapa, kwa sababu kuna taarifa nyingine nyingi zitakujia hivi punde hapa ndani ya Shujaa Media. Bana, siku chache zilizopita niliweza kujuza kuhusiana na kiungo mshambuliaji wa klabu Young Africans Mwaveli Coast Profesa Pacome Zouzoua kuwa kuweza kusafiri pamoja na klabu hiyo na Jangwani. Yote ni kutokana na tatizo ambalo kuwa nalo, na tatizo hilo lingine ni ufuatiliaji wa pasipoti. Sasa hapo majuzi kiungo mshambuliaji wa Pacome Zouzoua aliweza kusafiri kuelekea kwa nchini Ivory Coast kwa ajili ya kufuatilia hiyo pasipoti, na hivi sasa ninavyoongea kiungo mshambuliaji Pacome Zouzoua tayari amesharejea nchini Afrika Kusini kwa ajili ya kujiunga pamoja na wachezaji wenzake waliopo huko nchini Afrika Kusini. Sasa tukiachana kiungo mshambuliaji Pacome Zouzoua, lakini pia katika mechi ambayo iliweza kupigwa kati ya Young Africans dhidi ya Augsburg huko nchini Ujerumani, tuweza kushuhudia beki namba 3 mpya ya klabu ya Yanga ambaye aliweza kurithi nafasi ya Joyce Lomalisa ambaye aliweza kuachana na klabu hiyo. Hapa namzungumzia Chadrack Boka ambaye aliweza kuingia kwa kipindi cha pili katika mchezo huo, lakini kwake mchezo haukuwa mzuri, yote baada ya kupata majeraha kwa muda mfupi ambao aliweza kucheza katika mchezo huo. Na taarifa zilikuwa zinaeleza kuwa beki namba 3 Chadrack Boka aliweza kuumia misuli ya kati. Hivyo basi taarifa zingine zilizopo hivi sasa ni ya kuwa tayari beki namba 3 mpya wa klabu ya Yanga Chadrack Boka amerejea katika mazoezi pamoja na wachezaji wenzake, hivyo anaendelea kujiweka fiti zaidi. Sasa hizo ndizo taarifa zilizopo hivi sasa kuhusu wachezaji wao wawili wa klabu ya Yanga Ivory Coast Pacome Zouzoua, lakini pia beki namba 3 Mkongomani Chadrack Boka ambaye ameweza kujiunga pamoja na Jangwani yao kuelekea katika msimu huu 2024 2025. Basi mimi niendelee kuambia tu ya kuwa kwa taarifa nyingine zote za kimichezo.